Habari zenu Wakenya wenzangu, ni matumaini yangu kwamba mwazima mubuheri. Naitwa Alamin Somo kutoka Mombasa County. Leo hii tunazungumza swala zima la upande wa wabunge kuelekea Addis Ababa, Ethiopia, mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Kule kuna uchaguzi wa upande wa AU, African Union. Katika uchaguzi ule kuna watu watatu wanashindania uwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Kuna Richard Rand kutoka Madagascar, kuna Mahmoud Yusuf Ali kutoka Djibouti na kuna Engineer Raila Amolo Odinga, mtoto wa nyumbani huyu kutoka Kenya. Kihakika napongeza sana wabunge zaidi ya 100 kwamba wanaelekea Addis Ababa kule. Wabunge hawa wamefanya jambo la msingi sana. Baba Engineer Raila asione kwamba ametupwa, asione kwamba yuko peke yake. Lakini tunapinga kwamba wabunge wote hawa pesa ya mlipa ushuru ndio imeweza kutumika. Kwa hili kihakika si sawa ilivyofanyika. Jambo la sawa tutalisema na jambo ambalo si sawa tutalisema. Kihakika wabunge mliokwenda kule si sawa kwa pesa ya mlipa ushuru kuweza kutumika. Kisawasawa ilikuwa ni pesa ya mfuko wako mtu mwanadamu ndio iweze kutumika. Kwa nini nikazungumza hivyo? Wale Djibouti wameweza kulipia watu wawili tu, kumlipia huyu mwenyewe anayegombania Bwana Mahmoud Ali Yusuf na PA wake. Yoyote anayejisikia mwingine anakwenda kwa gharama zake. Jamani, wakati haya yanafanyika kuna matatizo mengi bado katika hili taifa tujayatatua. Matatizo ya elimu ndio yapewe kipaumbele. Serikali ikiwa mnanitazama, matatizo ya elimu yapewe kipaumbele. Kuna shule sasa hivi hazina vyoo. Kuna shule hazina madarasa. Kuna shule hazina madawati. Angalieni upande wa habari, angalieni Citizen. Haya mambo yote yanafanyika. Haya mambo ndio yana umuhimu zaidi. Kule kuna umuhimu, lakini hawa ni watu wana pesa. Hawa ni watu ambao wanaweza mtu kwenda kwa pesa yake. Mbunge bila shaka ni mtu ana pesa huyu. Ni mtu wingi wanazo masala mabiashara. Licha kwamba ni politician, lakini yuko kwa indirect kwenye biashara nyingi hawa. Hawa ni watu ambao pesa kwenda Addis Ababa haiwashindi. Hii pesa kwa wabunge 100 ilikuwa itatue mambo mengi sana ambayo yanahitajika kutatulika katika taifa hili la Kenya. Mimi kwamba kwenda kumuunga Engineer Raila Amolo Odinga amelifanya jambo zuri sana na liunga 100% na nawapa pongezi kwa hilo. Lakini kutumika pesa mlipa ushuru, jamani, vile mtakavyotuchukulia tuchukulieni, lakini lililo la sawa ndilo tutakaloliongea, kwa sababu sisi tuko kwa wananchi. Alamin Somo niko kwa ajili ya wananchi. Mimi nitazungumza linalostahiki kuzungumzwa, nitazungumza mwananchi analostahiki kulisikia. Faida ya kwamba kutotiwa mkononi ni hii kwamba unazungumza linalostahiki kusikizwa, unazungumza mwananchi analohitaji kulisikia. Mimi sitozungumza kwamba ati kufurahisha baadhi ya watu ama kufurahisha baadhi ya mabwenyenye, no. Kisawasawa kuna baadhi ya matatizo mingi yanafaa yatatuliwe, na si sawa hivi kwa gharama ya mlipo ushuru kuweza kutumika katika upande wa AU. Asanteni na Mungu awabariki. Tunamtakia kila la heri mzee wetu Engineer Raila Amolo Odinga.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.